No LGBTQ. No lesbianism. No lesbianism.
Wanaharakati wa vuguvugu linalopinga mapenzi ya jinsia moja Anti-LGBTQ wameweza kuendeleza maandamano yao katika hospitali ndogo ya Mvita Clinic siku ya Ijumaa kupinga kuendelezwa huduma za kuwatibu watu wenye eneza mapenzi ya jinsia moja katika hospitali hiyo. Akizungumza na wanahabari, mwenyekiti wa vuguvugu hilo Salim Karama amesema kuwa gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir aliahidi kurudisha shughuli za kliniki hiyo alipowaita kwenye kikao ofisini kwake. Hata hivyo, gavana Abdulswamad alijitolea kushirikiana nao ili kutoa mafunzo kwa wanafunzi kuhusiana na athari za mapenzi ya jinsia moja.
Na kwa bahati mzuri ni kwamba gavana alisikia kilio kile na akatwita ya kusema ya kwamba ameamrisha kliniki hiyo ya mashoga iondolewe na irudishwe maternity haraka iwezekanavyo. Leo siku ya Ijumaa tumekuja hapa kuthibitisha na kuhakikishiwa kwamba maternity imerudishwa kutokana na amri ya gavana.
Bwana gavana jana tulipokutana naye ametuhakikishia kwamba atashirikiana na sisi kama anti-LGBTQ kuhakikisha kwamba hii janga la LGBTQ limekwisha Mombasa. Ametupa kalima yake na akasema tutashirikiana naye katika program zote mpaka program za shule. Sisi wenyewe saizi tuna program za shule za door to door, tunakwenda school to school kuelimisha watoto. Amesema wao pia wana program kama hiyo kwa other issues. Kwa hivyo ametupa hakika kwamba atashirikiana na sisi kuhakikisha kwamba jambo hili limeingia.
Aidha, ameongezea kwa kusema kuwa wataendeleza maandamano yao hadi pale agizo la gavana la kurudisha maternity ya kina mama litatekelezwa, akiwataka viongozi kutolifumbia macho swala hilo kutokana na misaada wanayopokea kutoka mataifa nje na kushughulikia ipasavyo, maana linaathiri jamii yote kwa jumla.
Wito wangu mimi ni kwa viongozi wasithamini misaada ya kutoka nje na wakaliumauma jambo hili, hawaliweki wazi. Wanalikataa na kukanusha kwamba hakuna, lakini sisi tuna hakika ya kwamba jambo hili liko na ushahidi tunao. Kwa hivyo sisi twamshukuru gavana wa Mombasa kwamba ametujibu haraka sana, lakini isiwe kwa mdomo. Tunasema ya kwamba wote katika viongozi kuanzia MCA, kuanzia MP, governor, women rep na wale maseneta wengine wahakikishe jambo hili wamelifuatilizia. Ni sababu ya kwamba tumeliweka kwenye daftari ya 2027.
Nikiripotia runinga ya Alshifa Mombasa, langu jina Farida Ali.